Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu anatupa nafasi ya kuweza kujifunza neno lake la uzima. Nami kwa moyo mnyenyekevu sana ninakukaribisha uweze kujumuika pamoja nami. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo natamani tupate nafasi ya kujifunza kutoka katika kile kitabu cha Waefeso, ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Maandiko anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Na kutokea katika mstari huu natamani tujifunze juu ya wito ulioitiwa. Wito ulioitiwa. Kutokea katika mstari huu tuna mambo kadhaa hivi ambayo tunaweza tukayatazama na tukajifunza. Jambo la kwanza ni kwamba kuna Mungu anayewaita watu kwa wito wake. Maandiko anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hiyo kuna wito ambao watu wameitiwa. Hii ni kutueleza kabisa kwamba kuna Mungu ambaye yupo katika mchakato ama biashara ya kuwaita watu kwa wito wake, ili kwamba wakaweze kumtumikia katika maeneo mbalimbali katika dunia hii. Na mtu yoyote ambaye anakuja hapa duniani, ndani yake amewekewa kusudi la Mungu, na kutokea katika kusudi la Mungu, Mungu huwa anawaita au watu ili kwamba waweze kwenda kumtumikia. Na hii nataka kutueleza kwamba kwa namna moja ama nyingine, mtu yoyote anayekuja duniani ana wito ambao unamsubiria aidha aende akautumikie, ama wakati huu tayari Mungu amekwisha kumuita aende akamtumikie. Na wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, unatamani ujue kabisa kuna wito wa Mungu ambao aidha unakungojea uweze kuitikia, ama ndio tayari Mungu ameshakuita na anataka wakati huu uweze kumtumikia. Kwa hiyo Paulo anawaeleza yeye ambaye tayari ameitwa na Bwana na wakati ule alikuwa kwenye kifungo kwa sababu ya wito ambao alikuwa ameitwa, anawasihi watu wengine kwamba waweze kuenenda kama vile walivyoitwa na ule wito. Ni kukueleza tu kwamba kuna wito ambao Mungu huwa anawaita nao watu. Sasa ile kwamba mtu ameitika kwenye ule wito ama amekataa ni jambo lingine, lakini kukueleza tu kwamba Mungu yupo bado katika mchakato wa kuwaita watu. Ninakuombea siku ya leo kwamba Mungu aweze kukuita na wewe ili ukamtumikie kwenye eneo fulani hivi la maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Inawezekana ni katika utumishi, ama inawezekana ni katika kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inaenda mbele kwa fedha na kwa mali, ama kwa namna yoyote katika uongozi, kwa namna yoyote ile mali mbalimbali katika maisha haya. Kuna namna ambavyo Mungu anamuita kila mmoja wetu ili aweze akamtumikie. Na mstari huu unavyotueleza kwamba mwenende kama wito wenu mlioitwa, inataka kutueleza kwamba kuna wito wa mtu mmoja, kwa maana ya kwamba Mungu huwa anamuita mtu mmoja akamtumikie. Hii inatueleza kama vile ambavyo Mungu alimuita Musa aweze kumtumikia kuwatoa wana wa Israeli kwenda kule Kanaani. Mungu alimuita Yoshua, vile ambavyo ilibidi kuwaingiza wana wa Israeli kuingia katika nchi ya Kanaani. Tumeona watu mbalimbali ambavyo Mungu aliwaita katika maandiko. Alimuita Isaya aende akamtumikia, alimuita Yeremia awe nabii wa kimataifa. Lakini pia tumeona watumishi ambao wako sasa na vile ambavyo Mungu ametuita katika utumishi na katika maeneo mbalimbali. Mungu alimuita Daudi aweze kumtumikia katika uongozi ili aweze kuwa mfalme. Kwa huu ni wito ambao Mungu anauelekeza kwa mtu mmoja, na ule wito unawaka ndani ya mtu ili aweze kwenda kumtumikia. Mtu wa Mungu, natamani uelewe kwamba kila mtu ambaye anakuja duniani kuna wito ambao unamsubiri ama tayari amekwisha kuitwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tayari ana kusudi la Mungu ambalo anatakiwa kuja kulitekeleza. Na wewe ambaye unanisikiliza, inawezekana kabisa kuna namna Mungu anakuita, pengine umekuwa hujaweza tu kukubali wito wa Bwana, ama kuna namna umeshindwa kuelewa wito wa Bwana, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna wito wa Mungu ambao unakuita katika maisha yako. Inawezekana isiwe katika kuhubiri, lakini ikawa kwenye eneo lingine, na kila mmoja wetu kuna namna ambavyo Mungu anamuita aende akamtumikie katika eneo fulani la maisha katika dunia hii. Lakini pia tunaona Paulo hapa anasema wito wenu mlioitiwa ni wito wao walioitiwa. Kwa alikuwa anazungumza na jamii hii ya Waefeso kuwaeleza kwamba wao wana wito wao walioitiwa, kwa maana ya kwamba Mungu pia huwa anaita jamii ya watu ili kwenda kumtumikia. Anaita kusanyiko fulani hivi la watu na anawawekea wito mmoja ambao ndio unaenda kutimiza. Ukisoma maandiko unaelewa kabisa kwamba Mungu aliwaita Walawi, kabila zima la Walawi, ili kwamba wakamtumikie kwa kazi ya ukuhani. Lakini pia ukisoma maandiko utaelewa kabisa makabila ya Israeli yote yalipewa aina fulani hivi ya wito, kama wana wa Isakari ambao walikuwa na ujuzi na hekima katika ujuzi wa nyakati na kujua kitu gani wana wa Israeli wakitende. Kwa hiyo unaelewa kabisa kuna namna ambavyo Mungu aliwapaka mafuta na kuwaita kwa ajili ya kazi hiyo. Na hata ukitazama nchi hii unaelewa kabisa kwamba tuna makabila mbalimbali ambao Mungu amewaita kwa namna mbalimbali. Wengine wameitwa katika utumishi, pamoja na kwamba wako wengine ambao wanatokea makabila mengine wanamtumikia Mungu, lakini kuna kabila ambalo Mungu amewekeza upako wake na nguvu zake hapo. Wengine katika uimbaji, wengine katika biashara, wengine katika maeneo mbalimbali. Unaelewa huo ni wito ambao Mungu ameuelekeza. Na ukisoma maandiko utagundua kabisa kwamba na mataifa pia yameitwa wakiwa na wito fulani ambao Mungu anatamani waende wakautimize. Taifa la Israeli limeitwa kwa wito fulani kuwa kama saa ya dunia, kuwa kama utambulisho wa Mungu. Kuna namna ambavyo Mungu amewaita, na si tu wao, na mataifa mengine yote yameitwa. Taifa la Marekani liliitwa kwa wakati wake liweze kutimiza wajibu fulani, wito fulani wa Mungu aliweka kwenye maisha yao. Na taifa letu la Tanzania pia lina wito fulani hivi ambao Mungu anatamani kama taifa tuweze kutekeleza. Sasa iwe tunajua ama hatujui, haina maana kwamba wito wa Mungu haupo. Nisikilize mtu wangu, mtu anaweza akaitwa na asijue kama ameitwa ama asielewe kama anaitwa kwenda katika jambo fulani. Kwa nini? Kwa sababu inahitaji sana kuwa na ujuzi fulani hivi wa kiroho kuelewa kwamba sasa nimeitwa na natakiwa nikaende kufanya kazi fulani. Kwa sababu hiyo, natamani uelewe kwamba jamii yako imeitwa kwa ajili ya kitu gani, na ukisoma andiko unaelewa kwamba hata familia pia zina wito fulani ambao inatakiwa kuja kutimiza. Wewe unaweza ukafikiri kama vile unafunga ndoa, lakini kimaandiko na kiroho kuna wito fulani ambayo familia ambayo unaitengeneza huwa inaitwa na Mungu kuja kutimiza hapa duniani kama familia, na kila familia ina wito fulani hivi ambao inakuja kutekeleza hapa duniani. Na ni maombi yangu kwamba Mungu atakufungua macho ya ndani ili kwamba uweze kutimiza kile ambacho Mungu amekuita wewe, ama ameita jamii yako, ama ameita familia yako, ama ameita taifa lako. Lakini pia jambo la pili ambalo natamani tujifunze hapa ni kwamba kila wito una mwenendo wake ambao aliyeitwa ama walioitwa wanapaswa kuenenda. Kila wito una mwenendo wake ambao aliyeitwa ama walioitwa wanapaswa kuenenda. Hii inataka kutueleza kwamba bila mwenendo huo mtu hawezi kufikia mwisho wa safari yake kama vile ambavyo Mungu anakuwa amekusudia. Kwa nini? Kwa sababu Paulo Anawasihi watu hao wa Efeso, anasema mwenende kama inavyoustahili wito wenu. Kwa hiyo hapa nataka uone neno mwenende kwa maana ya kwamba kuna mwenendo, na sio tu mwenendo, lakini mwenendo unaostahili huo wito. Sasa hii inatueleza kwa wazi kwamba kila wito ina mwenendo wake ambao unaustahili huo wito, na kwa sababu hiyo mwenendo wa wito mmoja ni tofauti na mwenendo wa wito mwingine, na kwa maana ya kwamba namna ambavyo mtu anatakiwa kuishi katika wito fulani hautafanana na vile mtu anavyotakiwa kuishi kwa wito mwingine. Kwa mfano, maandiko yanatueleza kabisa kwamba sisi tumeitwa tuwe watakatifu, na kwa sababu hiyo kuna aina ya mwenendo kama watakatifu tunapaswa kuishi, kama watakatifu tunapaswa kuishi. Huu tunasema ni mwenendo wa kitakatifu. Lakini pia maandiko yanasema basi mzae matunda yapasayo toba, kwa maana ya kwamba mtu anapotubu dhambi zake, jambo moja linalotazamiwa kwamba aanze kuishi maisha ambayo yanaelekeana na toba yake, kwa sababu kama mtu akitubu na maisha yake yasiendane na toba aliyofanya, tutakuwa tuna wasiwasi kama kweli ametubu au la. Sasa hapa Paulo anawasihi hawa Waefeso kwamba ili kwamba waweze kutimiza wito wao, inawapasa kutengeneza mfumo fulani wa maisha na mwenendo fulani hivi wa maisha ambao unaelekeana na wito ambao wako nao. Sasa ni vyema kuelewa kwamba kila wito huwa unadai aina fulani hivi ya maisha. Kila wito unadai mfumo fulani wa maisha. Yaani wito hautakuruhusu kuishi maisha yoyote unayoyataka wewe. Sasa inawezekana labda wote kwa mfano ni wahubiri. Pamoja na kwamba wote ni wahubiri, lakini ndani yao wanakuwa na wito tofauti kwa sababu ya makusudi yao, na kwa sababu hiyo aina yao ya maisha yatatofautiana tu, pamoja na kwamba wote ni wahubiri. Ama inawezekana kuna namna ambavyo Mungu amekuita wewe, itakudai kuwa na mfumo tofauti na watu wengine, na kwa sababu hiyo inakupasa uishi sawasawa na wito wako. Kwa mfano, ukisoma maandiko unaelewa vile ambavyo Yohana aliitwa na Mungu, na wito ambao Yohana aliitwa na Mungu ulimlazimisha namna ya kuishi, akajikuta anaishi majangwani, na ukamlazimisha hata aina ya chakula ambacho alitakiwa kula, akala asali na nzige. Ulimlazimisha hata aina ya mavazi anayotakiwa kuyavaa, akawa anavaa singa za ngamia. Sasa hii nataka kutueleza kwamba wito wake ulimdai aina fulani, mwenendo fulani wa maisha ambao ulikuwa tofauti kabisa na mfumo na mwenendo wa maisha wa watu wengine. Lakini yeye hakuona shida kwa sababu ndani yake wito wake ndio uliokuwa unamdai kuishi namna hiyo. Kwa hiyo aina ya mavazi aliyoyaishi, aliyoyavaa, sio kwa sababu labda anataka sana, lakini wito wake ulimfanya avae mavazi ya namna ile. Chakula alichokula ni kwa sababu wito wake ulikuwa unamdai namna ile. Lakini pia mahali alikokuwa anakaa sio kwa sababu alikuwa anataka, lakini kwa sababu wito wake ulimdai. Na kazi kubwa ambayo mtu anakuwa nayo ni kutii, kufuata kile ambacho wito wake unamtaka aweze kufanya. Na nafikiri shida kubwa na jambo kubwa ambalo wengi tunashindwa ni pale ambako wito unakudai ufanye mambo fulani ambayo ni tofauti kabisa na watu wengine, lakini unaona kama vile mbona kama Mungu anafanya mimi nifanye vitu ambavyo tofauti na wengine, ama wengine Mungu anawaruhusu kufanya jambo fulani, lakini mimi haniruhusu kufanya jambo hilo. Kona kwa sababu hiyo mtu anajikuta anafikia mahali kwamba anaona bora tu na mimi niendelee kuishi kama wengine. Nisikilize mtu wa Mungu, Wito ambao Mungu anakupa utakudai aina fulani ya maisha ambayo pengine ni tofauti na watu wengine, namna yako ya kuvaa, aina ya watu utakaokutana nao. Yohana ilibidi akae majangwani kule, akutani na mtu yoyote, yaani maisha yake ni ya kwake peke yake, akawa naishi katika seclusion. Kuna wakati ambao Mungu atakudai ujitenge na watu, kwa sababu wito unakutaka uishi namna hiyo. Fikiri labda maisha vile ambavyo Eliya aliyaishi, alikuwa ni maisha ya peke yake yasiyochangamana na watu kwa namna moja ama nyingine. Kuna namna ambavyo aliishi tofauti sana na watu wengine. Alikuwa ni mtu wa kutokea na kupotea, alikuwa ni mtu ambaye anatokea kidogo anapotea kidogo, lakini aliishi akiwa akidumu katika maombi kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu wito wake ulimdai aina hiyo ya maisha. Fikiri labda maisha ya Musa, vile ambavyo Mungu alimuita kwa namna moja ama nyingine, maisha yake yote alivyokuwa akiishi, alikuwa akisogea zaidi kwenye uso wa Mungu, yaani alikuwa anadumu kuzungumza na Mungu zaidi kuliko alivyokuwa akikaa na watu, na maisha yake yalimdai namna hiyo, ama wito wake ulimdai namna hiyo. Mtu wa Mungu, utakapoanza kusikia ndani yako msukumo fulani wa kuwa na aina fulani ya maisha ambayo tofauti na watu wengine, jua kabisa wito wako ndio unaokudai. Usijisikie vibaya. Na unapoona wengine Mungu anawaruhusu kufanya vitu vingine ambavyo si dhambi, lakini wanaruhusiwa, lakini wewe anakukataza, jua kabisa wito ulionao haukuruhusu kuwa na vitu hivyo. Mungu anaweza akakupiga marufuku usiingie kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na kwamba huko watu wengine wanashinda kabisa. Hii ni kukueleza tu kwamba wito wako wakati huo haukuruhusu kuwa namna hiyo. Ama inawezekana atakupiga marufuku usiende katika mikusanyiko ya watu aina fulani hivi ya watu, ama uache kukutana na aina ya watu, ama uende kukutana na aina fulani hivi ya watu, ikakuwekea mazingira fulani ambayo pengine ni yanakubana sana. Elewa kabisa kwamba wito wako unakudai kuwa namna hiyo. Mtu wa Mungu, leo hii natamani ni kuombee kwamba ufikie mahali ambapo utaweza kukubali mwenendo wa wito wako ili uweze kutimiza. Na nimejifunza jambo moja kwamba yoyote anaenda kinyume na mwenendo unaostahili wito wake hawezi kutimiza wito wake ambao Mungu amemwita nao. Nisikilize mtu wa Mungu, kama unataka kutimiza wito wa Mungu lazima utengeneze mwenendo ambao unaostahili wito wako. Mungu, asante kwa neema na fadhili zako kwa ajili ya mtu huyu ambaye leo hii amenisikiliza. Najua kabisa umemuita kwa ajili ya wito fulani, lakini hakujua kuna aina fulani ya maisha ambayo wito wake unamdai aweze kuishi, lakini amekuwa ni mgumu kuelekea wito huo. Amekuwa anapambana kuona kwamba kwa nini wengine wanaishi wakati mimi nakatazwa. Mungu msaidie kuelewa kwamba wito wake unamdai kuwa namna hiyo. Na pengine namna fulani hivi sijazungumza, lakini kuna namna wito wake unamdai. Ninamwombea Bwana, mfanikishe katika jina la Yesu, wito wake ukapate kutimizwa na yeye mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, amen.